Dogo, nataka uniambie ukweli wako wote. Ulipotoka toka huko mpaka ukaamua kuingia humu ndani. Naongea na wewe.
Sawa blaza, ngoja nikwambie ukweli. Mkeo mimi nilikutana naye njiani. Nilimsimamisha ili kuhitaji namba zake za simu.
Dogo Sajenti hapa. P Square fundi. Shamba toka Mwanza nimekuja na huku.
Ndugu yangu.
Ah, kaka Abi.
Vipi? Niambie.
Kama kawaida.
Naona upo. Ndugu yangu umekuwa msanii siku hizi.
Nipo hapa. Hamna bwana, mimi kikaa nikiwa namboleka boleka hivi.
Eh?
Najikuta tu napiga piga majibu.
Unajikuta unalopoka au vipi? Sema nini? Leo katika kuzunguka zunguka kwangu, unajua zile. Kwa nimekutana na shangazi mmoja hivi ninavyokuambia kati hapo. Umeelewa? Kwa mara yangu ya kwanza ninatongoza mshangazi afu unanielewa.
Wewe blaza Abi bwana, mambo yako bwana.
Mimi ndio nakwambia.
Kwa mshangazi kakubali nini fresh.
Kama unavyojua hiyo zangu zile huwaga spoi sehemu kama zile. Unajua. Kwa hiyo mambo yamekaa vizuri. Unajua yule mtoto kanielewa. Umeelewa? Alafu lakini sasa ndugu yangu mke wa mtu.
Mke wa mtu? Sikiliza nikwambie kakaangu. Mimi katika wake za watu hapo sina ushauri. Kwa sababu mwenyewe unajua kabisa familia yetu sisi likitokea majanga tafanyaje?
Ushaanza sasa mambo yako. Nimekuja kwa furaha kabisa kukuelekeza mdogo wangu. Bwana yeye nimepata mshangazi. Bwana, bado ni support, unaniambia oh sijui nini sasa nakuelewa.
Mke wa mtu sumu kaka.
Sawa, mke wa mtu sumu, lakini chuma ndo kinaliwa na kutu mzee. Hauelewi. Wewe usichokielewa hapo nini hapo ndugu yangu?
Ah, usiseme hivyo kirahisi kwa sababu mimi kwenye akili yangu hainitumi kabisa wewe kuwa na haki za watu. Ndio maana nakwambia kakaangu, wake za watu achana nao. Mara kumbe mshangazi ungekuwa hauna mumewe kweli. Hata mimi mwenyewe ningekuwa naenda pale kidogo naomba omba vihela kwa sababu nasikia mimi mshangazi sina kwa na hela.
Ushaanza sasa mdogo wangu naye. Ila mimi ndo alivyoniambia hivyo, lakini kaniambia kwamba mumewe ndo kusafiri na mwezi huu anatoka. Sijui umeelewa? Mwezi huu anatoka. Kwa kusafiri safiri sasa siku mbili tatu akisafiri mimi sijipigii pasi zangu. Lazima nijipigie pasi zangu mzee. Mpaka akirudi na clash, unajua zile nakausha kimya, napotezana naye yani.
Haya, kama umeamua sawa, ila mimi bwana mke wa mtu sikushauri. Maana
Sema nishachoka vitu vya 2000 vinazingua. Kwa kidogo nataka nipoe pale kwa mshangazi.
haya. Nipo bwana hapa nimeboreka kweli, mama hapa namsubiria akirudi na miogo yake leo.
Hiyo miogo mtakula yenyewe.
Mimi nitaitafuna kama nguruwe.
Kwanza kwa nawaza sasa baadaye nikutane na mshangazi wangu nile chips kuku. Wewe tena unawaza miogo, miogo mtakula peke yenu. Na hivyo ndio ilivyokuwa blaza.
Kwa hiyo mtu akikupa namba za simu tu ndo unaenda kwake, si ndio? Wewe sitaki kunichanganya. Ina maana wewe sehemu zote za kukutana haujazijua mpaka mkutane huko nyumbani kwangu. Unanionyesha mimi dharau, si ndio? Dharau kiasi gani unanionyesha mimi nyumbani kwangu? Wewe. Wewe. Unanijua vizuri mimi.
Nisamehe blaza.
Sio nisamehe, sio kitu rahisi kama hivi. Mimi mafia naweza kufanya kitu kibaya au tusahau maishani mwako.
Nisamehe tu blaza, naomba uniachie niende.
Nikuache uende.
Niache niende brother.
Ushenzi unanifanyia nikuache uende ushenzi.
Ni dadangu, kwa hiyo tunafanyaje?
Yaani hapa cha kufanya mwenzio nina wazo.
Wazo gani?
Unajua Kido ni shemeji yako.
Kido ni mtu wako?
Ndio hivyo ujue yule ni shemeji yako.
Yaani wewe dadangu, mimi najuaje kama Kido mtu wako?
Eh, ndio nakwambia hivyo ujue.
Yaani wewe dadangu wewe umalaya tu. Kuoga
Ah, ushaanza.
ah. Niambie.
Kama hutaki mimi niondoke.
Hivi ukikopoa ungekubali? Chunga sana. Chunga sana. Unajua gharama gani? Okay. Nikikwambia ulipe gharama zangu zote utalipa. Sio nikusamehe.
Samehe brother. Imeshatokea.
No.
Ah, ushaanza. Kama hutaki mimi niondoke.
Niambie. Ah, basi usiondoke bwana dada, na kukutania kidogo tu. Haya bwana shemeji yangu, haya, niambie wazo lako lipi?
Sasa sikia. Mimi naenda kwa Kido. Niende huko nikamlagai, sijui umenielewa. Nikishafika pale nimwambie tukaibe ile simu ya kakake.
Wewe chunga sana. Mbona kama mavi huyu? Nitakufanyia kitu hutanisahau maisha yako.
Kwa hiyo dadangu, wewe unachotaka kufanya wewe, unaenda kwa Kido, Kido nampa maneno ya mahaba manjumbati.
Mambo ndio hayo.
Mnaenda pale unamwambia bwana ukachukue simu kwa kaka yake urekodi video, mali tuje sisi tuifute, au sio?
Sasa je, ndio wazo langu hilo au unaonaje?
Na yule mume atakuwa karekodi video 400 nini kama yule mchezaji yule.
Sasa je.
Maana huyo mama anasisitiza nimeuona kabisa video, sijui nini, mpaka mimi najishangaa.
Brother, naomba nisamehe. Naomba nisamehe brother, sitorudia tena. Sitorudia tena na kuomba brother. Samehe.
No.
Naomba niachie niende.
No. Tena naomba unyamaze. Nyamaza kimya. Unajua thamani ya mke? Unajua gharama gani nimetoa mpaka sasa hivi hapa? Mpaka sauti imekauka. Okay.
Basi sawa dadangu, maana tukishaipata hiyo simu, tukifuta hizo video, sisi tunaenda na wagambo.
Sasa je.
Tukienda na wagambo pale tunaambia kabisa kaka yetu katekwa.
Ndio njia hiyo nilitaka tutumie hivyo hivyo.
Ah, kumbe nimeingia kwenye akili yako.
Ndio. Sasa je. Yaani kama ulikuwepo vile.
Lakini dada acha umalaya.
Mimi sitaki. Yaani hapo tutagombana sasa hivi.
Basi tuondoke. Sema kaka yetu yule naye mkubwa lakini akili kisoda.
Kisoda kisoda.
Wewe anaingia kwa mke wa mtu kabisa chumbani kwake. Au si
Shikilia hapo hapo.
Habari yako?
Safi, vipi hali? Karibuni.
Kwa jina naitwa Mwiba. Mimi naitwa.
Sawa, karibuni.
Tumekuja kutoa taarifa kuhusiana na mkeo.
Mke wangu? Umefanyaje?
Amefiwa na mama yake mzazi
Wapi?
kijijini.
Taarifa za hapa nani?
Sina sana ya wema, lakini tumezipata huko kijijini. Sio kwa pesa. Sababu mtoto kwenye simu yake hapatikani.
Ah, sawa, na hapatikaniki na yupo ametoka. Ila taarifa zimefika, atakaporudi nitaongea.
Haya,
Haya, karibuni.
Haya, bye.
Sawa. Kwa wakati nilipokuwa nje pale kuna madada wawili walikuja. Kwa maelezo yao wanasema wametokea kijijini. Nilipowauliza wanaitwa kina nani, mmoja aliniambia anaitwa Mwiba, mwingine anaitwa Emi. Sio nafahamu?
Mimi najua. Unajua kijijini kwetu.
Okay, sawa. Wale madada sijui kama wana uhakika, sijui kama wametumwa na nani. Wamesema kwamba wao wametumwa waje kukuambia wakupe taarifa kwamba mama yako amefariki.
Mama mzazi.